Katikati ya jiji la Dar es Salaam kuna soko maarufu sana la nafaka, sio lingine ni soko la Kisutu. Lakini imesalia siku moja tu kuelekea katika sikukuu ya Idi. Bei ya nafaka tumekuja kuangalia katika soko hili la Kisutu.
Swala la mfumuko wa bei ni kwamba mimi sioni kama kuna mfumuko wa bei, kwa sababu vitu vyetu ni bei ni ile ile, kama upande wa matunda, labda upande wa futari na vyakula hii, kwa sababu ya kwenda msimu wa kufungua Ramadhani, labda inaweza kama hao wanauza nafaka ikawa bei wazidisha, lakini sio upande wa matunda. Bei zetu ni zile zile, kwa sababu matunda yetu sana toka nje na ya Tanzania pia.
Ila kwa sasa hivi tunazungumzia tupo kwenye mfungo wa Ramadhani, ndio hali halisi imekuwa hivi, kwa sababu mwingine unakuta akifunga baadaye hata kula tunda ajisikii, umeona. Kwa hiyo hii hali inatokea kila kipindi cha Ramadhani kwamba biashara zinakuwaga ngumu, lakini tunategemea ikishaisha mfungo wa Ramadhani hali itakuwa nzuri, biashara itafanyika kama kawaida. Tunachoshukuru sasa hivi siku zinavyozidi kwenda wateja wanazidi kulizoea hili soko. Kwa hiyo tunachoomba serikali wazidi kulitangaza ili mradi wateja wajue kwamba kuna soko sehemu fulani, ili waje wapate mahitaji mazuri, kwa sababu sisi nadhani katika masoko wanauza matunda mazuri, mboga mboga mzuri, nadhani hili soko linaweza ikawa namba moja.
Mwelekeo wa sikukuu na bidhaa zilizokuwepo kuna mabadiliko kidogo. Kwa vipi? Yaani kwamba mafuta yamepanda bei na ndio maana bidhaa zenyewe nazo zimefanyaje? Zimepanda bei. Ongezeko la mafuta kidogo tu, kila kitu kinapanda bei. Kama ulivyosikia, mahindi yamepanda bei, mchele umepanda bei na maharage pia yamepanda bei. Si kwamba kwa sababu ya sikukuu, hapana, isipokuwa sababu yake mafuta.
Pia wanunuzi au wachukuzi wa bidhaa za rejareja katika soko hili la Kisutu wakapata nafasi ya kuzungumzia hali ya bidhaa zinavyopatikana na jinsi wanavyonunua. Wapo wanaosema hali kutokana na sababu ya kupanda kwa mafuta, lakini kuna baadhi lawama wanawatupia wachuuzi wa jumla ambao wanatoa bidhaa hizi mashambani na kusema kwamba waache hiyo tabia ambayo ya kujipandishia bei kiolela.
Nilikuwa nasikia tu kwamba bidhaa zimepanda bei na vitu kama hivyo, lakini leo nimekuja sokoni mwenyewe kwa sababu nimepata muda na kesho ni sikukuu 100%. Kwa hiyo nimejionea kwa kweli yale yalikuwa yanasemwa ni kweli, bidhaa zimepanda bei. Sababu wanaeleza ni nyingi sana kwamba kuna mafuta, kuna inawezekana ni kweli wakubwa wamegombana kule Urusi, mambo huku chini yameharibika, lakini wengine wafanyabiashara wengine wanachukulia kama kigezo tu.
Mimi kwa kweli kwa biashara navyoona kwa sasa hivi bidhaa zimepanda bei sana, tofauti na huko, yani tofauti na siku zingine. Krismasi yani tulikotoka sio kama sasa hivi, yani kila kitu kimepanda bei, kuanzia mchele, sukari, nyama, yani kama nyama kilo moja shilingi 9,000, samaki kilo moja ndio kama hivyo unakuta 10,000, 12,000. Kwa kweli vitu ni bei sana.
Bei katika bei za kawaida kutokana na Kisutu bei hazijapanda sana. Katika mchele upo bado mchele mzuri kwa shilingi 2500, 2300, ila mafuta ndio yako juu, ni kwa muda mrefu yamepanda bei. Special mafuta ya alizeti ambayo nayotumia mimi, kwa zamani nilikuwa nanunua 20,000 kwa 25, lakini sasa hivi lita 5 nanunua mpaka 35,000, 45,000. Kwa hiyo tunaweza kuona tofauti kubwa sana kwa kipindi kifupi cha mwezi mmoja, na ndio kama viongozi wetu wa serikali walivyosema kwamba kutokana na majanga ya Ukraine na mengineyo duniani na COVID, naona ndio sababu mojawapo ya kusababisha hizi bei ya vitu kupanda.
Kila mtu anavutia kwake, sio mfanyabiashara, sio mchuuzi wa rejareja. Lakini jambo linaloonekana ni moja, kutokana na kuto kuwekewa bei kikomo za bidhaa za nafaka katika masoko haya. Kama ipo mamlaka husika inayohusika na kuweka bei kikomo cha bidhaa za nafaka, itakuwa jambo bora sana kuhakikisha kwamba Mtanzania wale ya chini anapata bidhaa katika bei elekezi.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, eneo hili la Kisutu, Mekiado Makali, Tumaini Habari.